Omar Zonga ambaye ni mbunge wa Msambweni leo alijipata katika mikono ya sheria mahakamani Mombasa. Shtaka la kwanza dhidi yake ni kuwa kati ya Septemba mwaka 1998 na Oktoba 2006 alishirikiana na wengine katika njama ya kunyakua ardhi kwa njia ya ulaghai. Ardhi hiyo iliyoko Kwale Diani Beach na inamilikiwa na kampuni ya Dignified Holdings. Katika shtaka la pili dhidi yake ni kwamba kati ya Septemba 1998 na Oktoba 2006 anadaiwa kushirikiana na wenzake wengine kugushi stakabadhi za ardhi ili kumiliki ardhi ya kampuni ya Dignified Holdings Limited kinyume cha sheria, ardhi iliyoko Kwale Diani Beach. Lakini aliposimama mbele ya hakimu mkuu wa mahakama Joyce Gandani, Omar Zonga alikanusha mashtaka yote dhidi yake. Mahakama ikamwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 5 ndipo awe huru, huku kesi yake ikiendelea mahakamani. Zonga alitiwa mbaroni Alhamisi iliyopita na akaachiliwa huru kutoka kwenye rumande baada ya kulipa shilingi nusu milioni. Wengine wanaohusishwa na kesi ya Zonga ni watu 9, miongoni mwao maafisa wawili wakuu katika Wizara ya Ardhi. Kesi dhidi ya Zonga sasa itasikizwa tarehe 30 Julai mwaka huu. John Juma, KTN Leo, Mombasa.